Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo bana chawa bwana mkubwa Diamond Platnumz leo hii kushare picha ambayo ina muonekano kama vile mwanamke na kudhihirisha kile ambacho alikuwa anakizungumza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba anatamani yeye angekuwa mwanamke ili aishi na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Tena kubwa zaidi ni kwamba alizungumza kusema kwamba anatamani amzalie watoto watatu. Kwa hiyo anaona kama vile mwanadada Zuchu bana kama vile anachezea nafasi hii kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz na kusema ya kwamba anatamani bwana mkubwa Diamond Platnumz bana azae naye yeye, kwa maana kwamba anatamani angekuwa mwanamke. Ni jambo ambalo kiukweli liliwashangaza watu wengi sana kuzungumza kwamba sasa huyu chawa amefika mbali na hiki ambacho amekizungumza kiukweli kama vile ametengeneza dharau kubwa sana kwa baadhi ya wanaume ambao wanaamini katika wanaume wao. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Baba Levo kiukweli, kwa upande wa wanaume hakuna mwanaume ambaye alikisupport juu ya hiki ambacho amekizungumza. Mbadala wake walimuona tu kama vile ni mtu ambaye amekuwa anaendeshwa na maisha ya Diamond Platnumz, especially katika swala zima la pesa bwana. Kwa hiyo hata kama unampenda mtu bwana, huwezi kufikia hatua kama hii ya kusema kwamba unatamani ujibadilishe jinsia uwe mwanamke ili uzae na bwana mkubwa huyo. Ni kitu ambacho for sure kama vile hakiku make sense kwa baadhi ya wanaume kwa hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Baba Levo bwana chawa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa kwa kuadhirishia watu kwamba yeye kile ambacho alikuwa anakizungumza alikuwa anamaanisha bwana, siku ya leo bwana mkubwa Baba Levo bwana ameshare picha kupitia ukurasa wake wa Facebook pamoja na ukurasa wa Instagram akiwa amejibadilisha muonekano bwana, akiwa kama vile amevalia wigi pamoja na kujipimpu hivi kama vile kuwa mwanamke. Mpenzi mfuatiliaji wangu Bio Media, nadhani unaziona hiyo picha ambayo nimekusogezea hapo ya bwana mkubwa Baba Levo akiwa na huo muonekano wa kike bwana. Ni kitu ambacho for sure kama vile kimewachanganya hivi baadhi ya watu kusema kwamba sasa bwana mkubwa huyu huko ambapo anaendea ni kujizalilisha yeye pamoja na familia yake. Fahamika kwamba bwana mkubwa Baba Levo bwana ni baba wa watoto watatu huku akiwa amemiliki mwanamke ambaye anaishi naye nyumbani. Sasa endapo kama mwanamke ataona hii picha ikimuonesha bwana mkubwa Baba Levo akiwa na muonekano wa kike, lakini mbaya zaidi ukiachana hii picha, anaweza tu akasema labda bwana mkubwa huyu amekuwa ni mtu ambaye labda anataka kufanya vichekesho, lakini kubwa zaidi ni maneno ambayo ameandika kusema kwamba kile ambacho amekidhamiria sasa huenda kikakaribia kuwa, na hii ni baada ya yeye kuhisi kwamba anatamani kuwa mwanamke ili aweze kumzalia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Tena amesema kwamba anamuonea wivu mwanadada Zuchu kwa sababu anakaa na Diamond Platnumz bila kumzalia watoto bana. Angekuwa yeye sasa hivi angeshakuwa amembariki bwana mkubwa Diamond Platnumz bana watoto watatu, na kudhihirisha hilo baada ya kuposti hiyo picha akionyesha kwamba amevalia muonekano wa kike na kujibadilisha kabisa kuonekana mwanamke bana kwenye hiyo picha bana. Kwa hiyo huenda ikawa labda amedhalilisha familia yake endapo kama itakuwa inaona hizi picha kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kumuona kwamba sasa bwana mkubwa huyu anaelekea wapi, kwa sababu hata watoto wake pia ambao anawasomesha, na mtoto mkubwa tu tuliona mwaka 2024 kwenye matokeo ya form 4 mtoto wake alifaulu kwenda form 5. Sasa mtoto wake mkubwa kabisa ambaye anaendea form 5 akiona baba yake amejibadilisha kuwa mwanamke, unadhani ya kwamba atajisikiaje bwana? Ni kama swala la udhalilishaji na mtoto wake huyo pia ni mwanaume bwana. Ni kitu ambacho for sure kimeendelea kuwachanganya watu wengi sana na kusema kwamba Baba Levo sasa huko ambapo anaendea sio kuzuri bwana, kwa hiki ambacho anakifanya kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Hatukatai kwamba yeye ni chawa na ni mtu ambaye hiyo kazi yake ya uchawi inamuingizia pesa, lakini kwa huko ambapo amefikia bwana ni jambo ambalo for sure sio zuri bwana, kwa sababu kujibadilisha au kutamani kuwa mwanamke ni tukio ambalo la kumkufuru na kumkashifu Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo amekuumba katika jinsia hiyo, ana maana kubwa sana kukuumba wewe kuwa hivyo. Sasa unapotengeneza mazingira ya kujibadilisha kuwa mwanamke, huenda unadharau hata ule uumbaji wa Mungu ambao amekuumba nao wewe ili kuishi katika maisha hayo, mpaka kutamani uweze kuolewa na mwanaume mwenzio bwana. Ni tabia ambayo sio nzuri. Huenda ikawa watu wamezungumza kusema kwamba anashiriki labda ndoa jinsia moja kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu kwa upande wa mwanaume kama huyu kuzungumza kusema kwamba anatamani kuwa mwanamke ili aweze kumzalia mwanaume mwenzie ni tukio ambalo sio zuri kabisa kabisa, na ni tukio ambalo linatakiwa kukemewa kitaifa bwana, sio tukio zuri kabisa. Mamlaka husika kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kama wanaona basi ni vema waingilie kati juu ya hili ambalo lilionyesha bwana mkubwa Baba Levo. Hayo ni maneno ambayo wamezungumza baadhi ya mashabiki baada ya kuchukizwa juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Nimeona nikusogezee tu hapa mpenzi mtazamaji wangu Bio Media, na wewe utoe lolote lile ambalo unalifahamu au Unajisikia kulizungumza au dukuduku lako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Unadhani ya kwamba bwana mkubwa Baba Levo yu sahihi kujibadilisha muonekano na kuonekana picha ya mwanamke na kusema kwamba anatamani kumzalia bwana mkubwa Diamond Platnumz watoto na kumwonea mwanadada wivu, I mean Zuchu wivu kuona kwamba anavyokaa bila kumzalia watoto bwana mkubwa Diamond Platnumz kama vile anafanya kosa? Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Baba Levo. Tutapatana next video. I hope enjoy mwanzo tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele bana, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.